Karibu Juice African Story. Huyu ni nguruwe akiwa mahakamani huko Falaise, Ufaransa mwaka wa 1386. Alishtakiwa kwa kosa la kumkanyaga mtoto na kumuua. Nguruwe huyu alihukumiwa kunyongwa Januari 6 mwaka 1386. Kuna kuku aliwahi kushtakiwa pia huko Basel kisa ametaga mayai meusi. Kesi hii ilitokea huko Falaise, kaskazini mwa Ufaransa mwaka 1386 katika karne ya 14, ambapo nguruwe mmoja alikamatwa kwa kosa la kumshambulia na kumsababishia kifo mtoto mdogo. Nguruwe huyo alikamatwa na akapelekwa mahabusu kama vile binadamu wanavyokamatwa na baadaye akapandishwa mahakamani. Alinyongwa Januari 6 mwaka 1386. Historia imeandika kwamba katika karne ya 13 hadi 18 kulikuwa na sheria za kumshtaki mnyama kwa kosa lolote atakalotenda kama ilivyo kwa binadamu. Ni hukumu nyingi sana dhidi ya wanyama zilitekelezwa katika miaka hiyo, ikiwemo hukumu ya tembo aliyemkanyaga mtu na kufa mwaka 1916 huko USA. Tembo huyo alihukumiwa na akanyongwa. Baadhi ya wanyama waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka haya mara kwa mara ni pamoja na nguruwe, ng'ombe, farasi na mara nyingine hata panya na kuku pia. Walikuwa wanapandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka yaliyokuwa yanawakabili na kusomewa hukumu. Mwaka wa 1474 katika mji wa Basel, Switzerland, kuna kuku alipandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka ya kutaga mayai ambayo hayakuwa na rangi ya kawaida, yalikuwa ni mayai meusi. Majirani walikuwa wakilalamika kuwa inawezekana kuku huyo hakuwa kuku wa kawaida, kwa hiyo anawakosesha amani. Tukio lingine ni la mwaka 1988. Pablo Escobar alikuwa anamsaka Gianni Russo ambaye alimuua kijakazi wa genge lake la uhalifu. Lakini Pablo alipogundua kuwa muuaji huyo kumbe ni Gianni Russo aliyecheza katika filamu ya The Godfather, akamsamehe kwa sababu Pablo pia alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa filamu hiyo. Mwaka wa 1988, mafia mmoja wa kundi hatari la Medellin Cartel la Colombia, kundi la uuzaji wa dawa za kulevya linalomilikiwa na Pablo Escobar, alikuwa akimnyanyasa mwanamke katika mitaa iliyopo katika klabu moja ya usiku huko Las Vegas, USA, inayomilikiwa na mwigizaji nguli wa filamu Gianni Russo. Katika filamu maarufu ya The Godfather ya mwaka 1972, Russo aliigiza kama Carolise, wakati Russo anaingilia kati ugomvi huo uliokuwa unaendelea katika klabu yake. Mkolombia huyo mkorofi akampiga na chupa usoni mwake, hali iliyosababisha Russo aanze kuvujwa na damu nyingi katika eneo aliloumia usoni. Pale pale Russo akatoa bunduki yake na kufyatua risasi mbili kichwani mwa mfanyakazi huyo wa Escobar na kusababisha aingie katika kitabu hatari cha Escobar chenye orodha ya majina yanayotakiwa kuuawa haraka, kisa kamuulia kijakazi wake. Lakini mfanyabiashara huyo hatari wa dawa za kulevya duniani alipogundua kuwa kumbe Russo anayemsaka ndiye aliyeigiza filamu yake kipenzi ya The Godfather, akaamua kuachana na mpango wa kummaliza kwa kuwa hata yeye alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa filamu hiyo, hasa uhusika aliocheza Russo. Tukio lingine, pichani anaitwa Gloria Ramirez au The Toxic Lady, raia wa USA. Alikuwa mgonjwa wa kansa, homa ikimpanda tu anakuwa toxic. Ni hatari kumgusa. Zaidi ya watu 50 waliomgusa waliugua. Madaktari waliogopa kumgusa, akafariki siku hiyo hiyo kwa kukosa huduma ya matibabu. Gloria alizaliwa Januari 11 mwaka 1963 na kufariki Februari 19 mwaka 1994 mjini California, USA, akiwa na umri wa miaka 31. Alikuwa ni mama wa nyumbani na alipewa majina ya The Toxic Lady au The Toxic Woman, kwa maana yani hatari kumgusa Kutokana na tatizo alilokuwa nalo. Majina haya aliyopewa ni kutokana na kuwa na mwili wa ajabu pindi tu akiumwa. Kila aliyeugusa mwili wake au kuigusa damu yake pindi alipoumwa alikuwa anapata madhara kama kukosa kabisa pumzi na nguvu, misuli yote kukaza. Sio kumgusa tu, hata ukipita hatua mbili toka alipo yeye ilikuwa ni hatari. Baada ya kuzidiwa na homa Februari 19 mwaka 1994 kutokana na maradhi ya kansa aliyokuwa nayo Gloria, alihamishiwa katika hospitali ya Riverside kwa ajili ya matibabu. Ajabu ni kuwa manesi watano waliompokea walianza kuumwa ghafla kwa pumzi kukata, misuli kukaza na nguvu kuwaishia baada ya kuugusa tu mwili wa Gloria. Mmoja wa manesi hao alipelekwa ICU kabisa na baadaye watumishi wengine 34, na hospitali hiyo ikabidi waanze kupatiwa matibabu ya haraka kwa kuwekewa mashine za kuwasaidia kupumua baada ya kukutwa na hali hiyo. Kisa ni kuugusa tu mwili wa Gloria. Wataalam walipofanya uchunguzi walibaini kuwa kansa ya Gloria ilikuwa ikimpa maumivu makali sana, hivyo akawa anatumia kemikali aina ya dimethyl sulfoxide kwa ajili ya kupunguza maumivu iliyokuwa inamfanya akizidiwa tu mwili wake unakuwa toxic. Kemikali hii ni kali mno, ilikuwa inamfanya mapigo yake ya moyo kwenda kasi na joto lake kushuka hadi nyuzi joto 18 centigrade. Joto la kawaida la mwili huwa ni 36 nyuzi joto centigrade. Ikabidi Gloria aachwe tu bila kuhudumiwa kwa sababu ilikuwa ni hatari kumgusa. Dakika 45 tu baada ya kuachwa akafariki. Inaelezwa kuwa wahudumu wengine 23 waliomgusa hospitalini hapo baada ya kufariki walipatwa na matatizo hayo. Hata baada ya kufariki pia aliachwa tu, maana ilikuwa bado ni hatari kumgusa. Alikuja kuzikwa miezi miwili baadaye, Aprili 20 mwaka 1994, baada ya kemikali hizo kuisha mwilini mwake.